Lakini kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Regina Mziwanda. Wachunguzi kutoka nchini Ujerumani wanasema wamepekua meli inayoshukiwa kusafirisha vilipuzi vilivyotumika kuharibu mabomba mawili ya gesi ya Urusi ya Nord Stream katika bahari ya Baltic Septemba mwaka jana. Msako huu ulifanyika wiki 7 zilizopita na waendesha mashtaka wanasema bado wanachunguza nani aliyehusika. Wanasema wafanyakazi wa kampuni ya Ujerumani iliyokodi meli hiyo si washukiwa. Vyombo vya habari vya Marekani vimewanukuu maafisa wa kijasusi wa Marekani wakitoa mtazamo wao kwamba kundi linaloiunga mkono Ukraine lilitekeleza mashambulizi hayo. Naye waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius ameonya dhidi ya kukata shauri mapema, akisema hujuma hiyo pia inaweza kuwa operesheni ya uongo iliyoidhinishwa kuilaumu Ukraine.
Ich kenne die Berichte über diese Recherche Presse gelesen.
Ninazifahamu taarifa za uchunguzi huu, nilizisoma kwa shauku kubwa, na inabidi tutofautishe kwa uwazi hapa ikiwa ni kikundi cha Kiukraini.
Wir müssen deutlich unterscheiden, ob es eine ukrainische Gruppe war, ukrainischer Auftrag gewesen sein könnte oder eine ukrainische, das wissen wir nicht.
Kwa hiyo inaweza kuwa kwa amri ya vikosi vya Kiukraini ama kikundi kinachoiunga mkono Ukrainia bila ya serikali kujua.
Aber ich warne davor, voreilige Schlüsse zu ziehen. Es gibt auch Hinweise, die sind, aber Meinungen von Experten mache sie nicht verallgemeinern.
Lakini nitatahadharisha tusikurupuke. Lakini nataka nionyeshe kwamba kuna mazungumzo pia ambayo yanaweza kuwa operesheni ya uongo.
Ich will darauf hinweisen, dass auch darüber gesprochen wird, es könnte auch eine False Operation gewesen sein.
Hiyo haitakuwa mara ya kwanza katika historia ya matukio kama haya.
Das wäre nicht das erste Mal in der Geschichte solcher Ereignisse.
Kwa hivyo nitakuwa mwangalifu nisifanye hitimisho mapema.
Von daher hüte ich mich davor, voreilige Schlüsse zu ziehen.
Kimbunga Fred kinaelekea kuwa dhoruba iliyodumu kwa muda mrefu zaidi kuwahi kurekodiwa na kinaendelea kupata nguvu huku kikitarajiwa kutua kwa mara ya pili nchini Msumbiji mwishoni mwa juma. Watu wapatao 21 wameuawa kwa ujumla katika nchi za Madagaskar na Msumbiji na maelfu wameyakimbia makazi yao wakati kimbunga hicho kilipotua kwa mara ya kwanza. Dhoruba hiyo tayari imevunja rekodi kwa nguvu iliyojilimbikiza na njia ya maili 5,000 iliyopitia bahari ya Hindi. Athmani Mtulia na maelezo zaidi.
Urefu wa siku na nguvu za kimbunga Freddy zimevutia wataalamu wa hali ya hewa ulimwenguni kote. Kilianzia kutoka pwani ya kaskazini mwa Australia mapema mwezi Februari na kisha kikasafiri maelfu ya maili kuvuka kusini mwa bahari ya Hindi, kikiziathiri visiwa vya Mauritius na Reunion kabla ya kutua huko Madagaskar wiki 2 baadaye na kisha Msumbiji. Wataalamu wanasema hiyo ni njia adimu sana kwa dhoruba kama hiyo kuchukua mkondo huo. Kimbunga Freddy tayari kinashikilia rekodi ya kusanyiko la juu zaidi la nguvu ya kimbunga katika mhimili wa kusini mwa dunia. Hicho ni kipimo cha nguvu za dhoruba kulingana na nyakati.
Wanaume 13 wamenyongwa katika eneo la Puntland lililojitangazia uhuru wake. Tisa kati yao walituhumiwa kwa kuwa wafuasi wa makundi yenye itikadi kali za dini ya Kiislamu kati ya Al-Shabab na Islamic State. Sita kati yao ni askari wa zamani waliohukumiwa kwa mauaji. Waliuawa kwa kupigwa risasi katika miji ya kaskazini ya Garowe, Bosaso na Galkayo. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema idadi ya watu kunyongwa inaongezeka nchini Somalia. Wengi wa waliouawa ni watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Kiislamu, wabakaji na wanachama wa vikosi vya usalama. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres yuko mjini Kiev kwa mazungumzo na Rais Zelensky kuhusu jinsi ya kupanua mkataba wa kuruhusu usafirishaji wa nafaka za Ukraine nje ya nchi hiyo. Umoja wa Mataifa na Uturuki zilifikia makubaliano hayo na Urusi mwaka wa jana baada ya Urusi kuziba bandari za Ukraine na kusababisha bei ya nafaka kuongezeka katika masoko ya dunia. Lakini muda wa makubaliano hayo unatarajiwa kumalizika katika siku 10 zijazo. Inawezesha usafirishaji wa nafaka za Ukraine kupitia bandari tatu za Bahari Nyeusi. Urusi imeashiria kwamba itataka jitihada zaidi zichukuliwe kusaidia mauzo yake nje ya kilimo kabla ya kukubali kuongezwa kwa muda wa makubaliano ya pili. Ukraine ni mojawapo ya uuzaji wakubwa wa nafaka duniani. Mbunge wa Ukraine Kira Rudik ameiambia BBC ya kwamba kufikiwa kwa makubaliano hayo mapya na Urusi itakuwa ni changamoto.
During the war, there is nothing that is easy. And especially at the time when, on one hand, Russia is committing all kinds of war crimes at the east and the south of our country.
Wakati wa vita hakuna kitu ambacho ni rahisi, na hasa wakati ambapo kwa upande mmoja Urusi inafanya kila aina ya uhalifu wa kivita mashariki na kusini mwa nchi yetu, na tunajua ni wangapi duniani kote pia wanaotegemea nafaka zetu, na hii ni kazi ngumu sana ya kisiasa, tunaelewa hilo, lakini tulikuwa tayari kutekeleza kutoka upande wetu kwa uaminifu wote kwa kila hatua moja.
And we know how many people in the whole world also depend on our grain. And very complicated political task, we understand that. Execute from our side with all honesty and everything on every single step of the way.
Swali ambalo kila mtu anajaribu kujiuliza kwa sasa ni jinsi gani unaifanya Urusi kuheshimu makubaliano na unawezaje kuwa na uhakika wanaposema jambo na katika miezi miwili hawatabadili mawazo yao.
The question that everybody's trying to figure out now, and it's a bigger question, is how you make Russia and how can you be sure when they say something in 2 months they would not change their mind?
Na watafiti nchini Uingereza wamegundua dawa mpya ambayo huenda inaweza kutibu saratani ya mifupa. Wanasayansi hao kutoka chuo kikuu cha East Anglia wamechambua sampuli 19 za uvimbe wa mifupa na kugundua kuwa jeni inayoitwa RUNX2 imehusika na kueneza kwa ugonjwa huo. Watafiti wamesema utafiti wao umeonyesha kuwa dawa hiyo mpya ina uwezo wa kuzuia jeni zisipate nguvu ya kusaidia saratani kukua na kuongeza viwango vya kuishi kwa asilimia 50. Saratani ya msingi ya mifupa ni aina ya tatu ya saratani inayoshuhudiwa zaidi kwa watoto. Hivi sasa matibabu yanayopatikana ni chemotherapy, dawa zinazozuia ukuaji wa seli za saratani na kukatwa kiungo. Hii ni BBC.
Naam, Regina Mziwanda ndiye kakusomea taarifa ya habari za dunia. Karibu tena msikilizaji. Matangazo ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia FM redio wa shirika mbalimbali kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na kwenye Facebook BBC Swahili, ambako unaweza kutuachia maoni yako kuhusu unayosikia hapa leo jioni. Mimi ni Caro Robi na mwenzangu ni Skola Kisanga akiwa kule Dar es Salaam.
Haya, kweli leo siku ya wanawake. Basi leo mimi chukue la kwako, uchukue la kwangu, ama una vipi bwana? Na asante sana mwenzangu Caro Robi. Heri ya siku ya wanawake, Caro Robi.
Na msikilizaji, na tunaanzia huko nchini Tanzania ambako katika hali inayotajwa kwamba ni historia kwa siasa za Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekuwa mgeni rasmi katika shughuli za kilele cha siku ya wanawake duniani zilizoandaliwa na chama cha upinzani cha Chadema mkoani Kilimanjaro kaskazini mwa taifa. Pamoja na mambo mengine, swala la katiba mpya limegusiwa, huku Rais Samia akisema katika baadhi ya mambo yanayohusiana na ushirikiano wa chama tawala na upinzani ni jambo ambalo lina ukakasi kwa baadhi ya wanasiasa hata katika chama tawala pia. Alfred Lasteck amefuatilia sherehe hizo na kutuandalia taarifa hii.
Kilele cha siku ya wanawake duniani inageuka kuwa siku muhimu kwa wanawake nchini Tanzania bila kujali itikadi za vyama vyao. Kwa mara ya kwanza katika historia za siasa za nchi hiyo, Rais Samia Suluhu Hassan amehudhuria kongamano lililoandaliwa na chama kikuu cha upinzani. Wanawake zaidi ya 3200 wamehudhuria katika kongamano hilo ambapo pamoja na mambo mengine, Baraza Kuu la Wanawake la Chadema wamewasilisha hoja kadhaa kwa Rais Samia, ikiwa ni pamoja na kuitaka serikali kuzingatia usawa na haki pamoja na kushughulikia maendeleo ya wananchi. Catherine Ruge ni katibu wa baraza hilo la wanawake kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Kwa mujibu wa takwimu za sensa uliotangaza wewe mwenyewe, zinaonyesha kwamba wanawake ni jeshi kubwa. Tupo milioni 31. Ukubwa wetu sio tu kwa wingi wa idadi yetu, bali kwa kodi tunazolipa katika taifa hili na mchango tunaotoa katika taifa hili. Lakini hadhi ya akina mama na watoto wa taifa hili halifanani na mchango wanaoutoa. Wanawake tunaishi maisha duni.
Akizungumza katika kongamano hilo, mwenyekiti wa chama hicho Freeman Aikaeli Mbowe amempongeza Rais Samia kwa kufanya uamuzi wa kuhudhuria kongamano hilo, huku akitaja uwepo wa rais kama matunda ya vikao vya maridhiano vinavyoendelea. Akaweka bayana msimamo wa chama chake kwamba yeye pamoja na chama chake wataendelea kuikosoa serikali pale inapokengeuka.
Maisha tuliyoishi kwa miaka 6, labda wenzetu wa Chama cha Mapinduzi mnaona kwenu ni utani. Hamjui namna wenzenu tuliishi na roho tumezikamata mikononi. Yawezekana hata ndani mwenu mliumizana, lakini sisi ndio tulifanywa kabisa yani sherehe za kutuumiza zilikuwa ni sherehe kwa wenzetu, kwamba namna unavyowakabili wapinzani na kuwaumiza wapinzani ndio namna vile vile unavyoweza kutambuliwa na utawala. Mheshimiwa Rais, yawezekana ndani ya chama na serikali yako kuna wahafidhina wanaotamani kukwamisha maridhiano au mchakato wa kuipata katiba mpya, ikiwemo tume huru ya uchaguzi kwa kisingizio cha kukilinda chama chako. Hawa hawakutakii mema, wala siamini kwamba wanaitakia mema nchi yetu. Nakusihi, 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 usikubali dhambi hiyo, kwani adhabu yake atoaye Mungu wetu hatutamani wala hatuombi mkute mtu yeyote Katika taifa letu.
Kwa upande wake, Rais Samia amesema ataendelea kutekeleza yale wanayokubaliana katika vikao vya maridhiano na kukiri dhahiri kwamba anachofanya si uamuzi rahisi, kwani si kila maamuzi anayotekeleza yanakubalika na viongozi wote wa chama chake cha CCM.
Tumeshuhudia nchi kadhaa zimeingia kwenye vita, hawakupata suluhu, suluhu ilipatikana kwenye mazungumzo. Kwa hiyo tuendelee kuzungumza. Najua si rahisi, si rahisi kabisa kabisa watu kuja na utamaduni huu mpya ukakubalika mara moja, si rahisi. Kwangu kuna vikwazo, kwenu kuna vikwazo. Nilipopendekeza kwenye chama changu tufungue mikutano ya hadhara, kulikuwa kugumu kidogo, mjadala ulikuwa mkubwa kidogo, kama mnavyofanya nyie. Najua juzi Mbowe alikuwa na mjadala mkubwa kidogo, kwa nini mmemwita rais kwenye hili jukwaa? Kwa hiyo mwenyekiti, wale wahafidhina wako kwangu, wako kwako pia.
Siku ya wanawake duniani huadhimishwa kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 3, huku mwaka huu kauli mbiu ikiwa ni ubunifu na teknolojia kwa usawa wa kijinsia. Alfred Lasteck, BBC, Dar es Salaam.
Tunasalia hapo hapo. Kitendo cha Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania kuhudhuria mkutano wa kisiasa ulioandaliwa na chama kikuu cha upinzani nchini mwake ni cha kihistoria si tu kwa taifa lake peke yake bali hata barani Afrika. Fikiria tu kwa mazingira ya sasa, kama kuna uwezekano wa Rais wa Kenya William Ruto kualikwa kama mgeni rasmi kwenye tukio la chama kinachoongozwa na Raila Odinga, ama Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda kuhudhuria tukio linaloandaliwa na chama cha upinzani cha NUP cha kwake Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, ni jambo ambalo linawazisha mengi sana. Lakini je, Rais Samia kuhudhuria mkutano huu wa Chadema kunatoa taswira gani kwa chama tawala CCM Tanzania pamoja na upinzani? Nimezungumza na mchambuzi Ezekiel Kamwaga akiwa Tanzania.
Tanzania imepiga hatua kubwa katika njia ya kwenda kwenye maridhiano, kwa sababu miaka 3 iliyopita usingeweza kuona rais labda John Magufuli amehudhuria kwenye sherehe kama hii ya Chadema. Hali ilikuwa ya uhasama. Hii hatua ya leo ya Rais Samia Suluhu Hassan inatuonyesha kwamba siasa za maridhiano kwa Tanzania zimeanza kupiga hatua, na hii sio kitu cha kawaida. Skola, fikiria katika nchi za Kiafrika ambazo unazifahamu, ni nchi ipi ambayo rais wa chama tawala cha Kiafrika anaweza akaenda kwenye mkutano wa chama cha upinzani akakaribishwa, akazungumza na akatoa maoni yake na wale wakazungumza ya kwao? Ni hatua kubwa kwenye siasa za Tanzania, lakini pia ni hatua kubwa nadhani kwa ujumla kwenye siasa bara la Afrika.
Inaweka wapi siasa za upinzani nchini Tanzania? Ukaribu huu ambao si wa kawaida na haujazoeleka, na tunajua kila chama kinapoingia kugombea ama kuwania kinataka kushika dola.
Baadhi ya watu wa CCM nadhani pia wamepigwa na butwa, na rais amelizungumza leo kwamba wafadhili wa CCM hawaioni kama hali ni nzuri, lakini pia amezungumzia kuhusu Mbowe, alimwambia pia kwamba watu ndani ya Chadema pia ili jambo pia halijakaa vizuri. Lakini nadhani kwa upande wa Chadema nadhani wanataka nchi irudi kule ilikokuwa wakati wa siasa za Rais Jakaya Kikwete, kwa sababu Chadema ilikaribia kushinda uchaguzi wa 2015 kwa sababu ya siasa za maridhiano na siasa ambazo kulikuwa kuna kuaminiana kati ya viongozi wa chama tawala na viongozi wa vyama vya upinzani. Utakumbuka baada ya uchaguzi wa 2015 kamati kuu ya Chadema ilifikia hatua ya kuwa na mawaziri wakuu wastaafu wawili, kwa maana ya Frederick Sumaye pamoja na Edward Lowassa ndani ya chama chao. Ili kufika mbali kwenye siasa za ushindani barani Afrika ni lazima ujenge hali ya kuaminiana kati ya wapinzani na ambao wako madarakani, sababu kama hakuna kuaminiana ni wazi kwamba hata ubadilishaji wa madaraka unakuwa ni mgumu. Kwa upande wa CCM nadhani mchezo wa Rais Samia kwenye hili ni kuona kwamba anashinda kwenye uchaguzi wake wa 2025, na leo hakuficha kwenye ule mkutano aliongea kwa utani, lakini akasema nikiwatazama sidhani kama mna haja ya kushindana na mimi mwaka 2025. Yes.
Hapo hapo katika huo utani alisema, nikiwaangalia nyinyi sidhani kama kuna ambaye anataka kushindana na mimi katika uchaguzi. Hii imemaanisha chochote? Ni ujumbe gani huu?
Ujumbe mkuu ambao anautoa pale, kwanza aliongea kama anatania, lakini ukiangalia namna ambavyo mkutano umeandaliwa, namna ambavyo Rais Samia anaendesha nchi, anafanya hivi akijua kabisa kwamba nchi ambayo ikiwa imegawanyika, nchi ambayo watu wanachukiana, ni ngumu kuitawala, lakini pia ni ngumu hata wakati wa uchaguzi. Lakini ukiwa na nchi ambayo una chama chako kama Chama Mapinduzi, kina mtandao mzuri, kina wanachama ambao wapo, kiko kwenye dola, na una chama cha upinzani ambacho watu hawana chuki sana na wewe, maanake chama ambacho kiko madarakani kina nafasi nzuri zaidi ya kushinda. Na ndio maana alikuwa anaweza akatania kwamba mimi nikiona hali kama hii, maanake sioni sababu ya kusema nitashindwa kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kwa Samia na ile kauli yake alikuwa anajua kabisa Ukiwa kuna nchi imetulia, nchi haina matatizo, nafasi inakuwa nzuri zaidi kwa chama tawala kuliko chama cha upinzani.
Maridhiano ama ukaribu wa namna hii yanaweka wapi uchaguzi wa mwaka 2025? Na tunajua kabisa leo hii tunaona ukaribu wa namna hii, rais ambaye pia ni mwenyekiti wa chama tawala akihudhuria mkutano wa chama kikuu cha upinzani. 2025 siasa zinakwenda wapi? Uchaguzi utakuwa namna gani? Hasa upinzani utakuwa wapi kwa jicho lako?
Siasa za Tanzania kati ya sasa na 2025, lolote linaweza likatokea hapa katikati ambalo hatuwezi kuliona kwa macho sasa hivi au kuliwaza, linaweza likatokea na siasa zikabadilika. Lakini tukienda na mwendo namna hii, vitu viwili viko wazi. Rais Samia atakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kushinda kwenye uchaguzi, kwa sababu kusema la kweli, nadhani lengo kubwa la upinzani litakuwa ni kuhakikisha kwamba wanarejea tena bungeni na kuanza kufanya siasa zile ambazo zilisababisha vyama vya upinzani kura nyingi zilizopata 2010 wakapata kambi imara upinzani bungeni, wakafanya siasa zikawashawishi wa Tanzania kiasi kwamba kufikia 2015 wakawa na nafasi nzuri ya kushinda. Kwa hiyo kama wataweza kupata wabunge wengi wakaingia bungeni, siasa zikawa za kistaarabu, maanake ni kwamba wataweza kutengeneza msingi utakaowasaidia kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye uchaguzi wa mwaka 2030. Chadema na vyama vya upinzani vinaangalia zaidi uchaguzi wa 2030, lakini 2025 ni namna ya kurejesha siasa kweli ilikokuwa, lakini na kujenga msingi kwa ajili ya kuwa washindani kama walipokuwa kwenye uchaguzi unaofuata miaka 7 inayokuja.
Naam, ni mchambuzi wa siasa Ezekiel Kamwaga kama alivyozungumza na mwenzangu Skola Kisanga. Hayo ni maoni ama ni mtizamo wa wachambuzi wa masuala ya siasa, lakini wananchi wenyewe wa Tanzania wana maoni gani kuhusiana na maridhiano haya ya kisiasa kati ya upande wa serikali na upinzani?
Alichokifanya rais anaonyesha kwamba pamoja kwamba tuna itikadi tofauti, lakini bado sisi wote ni Watanzania. Lazima tushiriki kwenye mambo ya msingi ya Kitanzania. Kama vile tunasema leo siku ya kina mama, rais ameshiriki na kina mama.
Kibongobongo kwangu vinaona inaleta demokrasia katika taifa letu, ni tofauti na zamani ambapo unaona kwamba ilikuwa ni ngumu rais au kiongozi wote wa chama tawala kuhudhuria katika mikutano ya chama pinzani.
Maoni ya baadhi ya wananchi nchini Tanzania kuhusiana na Rais Samia Suluhu Hassan hii leo kuhudhuria mkutano wa chama kikuu cha upinzani Chadema. Tutoke Tanzania tuangazie taarifa nyingine ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema kwamba kurefusha makubaliano ya kuweza kuruhusu nafaka ya Ukraine kusafirishwa ni muhimu. Katika mazungumzo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Kiev, Bwana Guterres amesisitiza umuhimu wa usalama wa chakula duniani na bei za vyakula kuangaziwa. Makubaliano hayo yalisimamiwa na Umoja wa Mataifa na Uturuki mwezi Julai mwaka uliopita. Urusi imedokeza inataka hatua zaidi kuchukuliwa ili kuweza kupiga jeki mazao yake pia kuuzwa nje kabla tu haijaridhia kurefushwa kwa makubaliano hayo, kama anavyoripoti hapa Nasteha Mohamed.
Wakizungumza katika kikao cha pamoja cha wanahabari na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika mji wa Kiev, alisema kwamba usafirishaji wa chakula na nafaka kuwa suala la kuzingatiwa vizuri, kwani ulimwengu ndio unaofaidika.
Usafirishaji wa bidhaa za vyakula na nafaka Ukraine pamoja na Urusi ni muhimu kwa usalama wa chakula na bei ya chakula duniani. Ninataka kusisitiza umuhimu wa Bahari Nyeusi ambayo inatumiwa chini ya mpango wa Machi 18 wa kufanya kazi kwa pamoja na kuwezesha mazingira ya usafirishaji kusaidia mauzo kulingana na malengo ya mpango huo.
Makubaliano hayo yalisimamiwa na Umoja wa Mataifa na Uturuki mnamo Julai ili kumaliza kizuizi kamili cha Urusi dhidi ya bandari za Ukraine. Urusi imeashiria kwamba inataka zaidi kufanya kusaidia mauzo yake ya nje ya kilimo kabla ya kukubaliwa kuongezwa kwa mara ya pili. Mbunge wa Ukraine Kira Rudik ameambia BBC kwamba kuafikiana mpango mpya na Urusi itakuwa changamoto.
During the war there is nothing that is easy, and especially at the time when
Wakati wa vita hakuna kitu ambacho ni rahisi, na hasa wakati ambapo kwa upande mmoja Urusi inafanya kila aina ya uhalifu wa kivita mashariki na kusini mwa nchi yetu, na tunajua ni watu wangapi duniani kote pia wanaotegemea nafaka zetu. Na hii ni kazi ngumu sana kisiasa, tunaelewa hilo, lakini tulikuwa tayari kutekeleza kutoka upande wetu kwa uaminifu wote kwa kila hatua.
When they say something in 2 months they would not change their mind.
Ukraine ni mojawapo wa wauzaji wakubwa wa nafaka duniani pamoja na Urusi zilitatizika kufuatia uvamizi wa Urusi mwezi Februari mwaka jana.
Naam, ni ripoti yake Nasteha Mohamed hapo. Msikilizaji, kumbuka kwamba matangazo haya yanapatikana moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Kimbunga Freddy kinatarajiwa kutua tena Msumbiji mwishoni mwa juma baada ya kuipiga Madagaskar kwa mara ya pili Jumatatu. Serikali ya Madagaskar inasema watu 8 waliuawa na zaidi ya nyumba 1000 kuharibiwa. Kimbunga hicho kilisababisha maafa kwa mara ya kwanza kusini mashariki mwa Afrika mwishoni mwa mwezi Februari na kuua watu 21 na maelfu kulazimika kuyahama makazi yao katika nchi hizo mbili. Wataalamu wa hali ya hewa wanasema ni nadra kwa dhoruba kukaa kwa kiasi hicho. Mwandishi wa BBC Anne Soy amekuwa akifuatilia mwenendo wa kimbunga Freddy.
Kimbunga Freddy kimekuwa kikiendelea kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa, na ni jambo ambalo limestajabisha wengi, hususan wanasayansi ambao wamekuwa wakifuatilia. Wanasema kwamba ni vimbunga vichache sana vimewahi kuendelea kwa muda mrefu hivyo, na inatarajiwa kutua kwa mara ya pili katika pwani ya Msumbiji tukifikia pengine mwishoni mwa wiki hii. Bado utabiri haujakuwa wa kuaminika sana kwa sababu inaendelea kubadilisha tabia yake, lakini wanatarajia kwamba itatua kwa mara ya pili, na sio jambo la kawaida kutua mara ya kwanza kisha mara ya pili. Kwa hivyo watu Msumbiji wanajitayarisha. Serikali inasema kwamba takriban watu 900,000 huenda wakaathirika.
Kimbunga hiki kinatokea Madagaskar kikielekea Msumbiji. Madagaskar kwenyewe kimeacha athari gani?
Madagaskar kimesababisha maafa, kimelazimisha watu kuhama kutoka makwao kwa sababu wajua kimbunga kinakuja na nguvu nyingi sana na mvua pengine pia kunaweza kuwa na mafuriko. Kwa hivyo inalazimisha watu kuhama. Lakini unaposema kwamba inatoka Msumbiji, inatoka Madagaskar, imekuwa hapo mwishoni mwa wiki iliyopita, lakini ilitoka ama huwa wanasayansi wanasema ilizaliwa.
Chanzo chake.
Chanzo chake kilikuwa kaskazini mwa Australia. Kisha ikasafiri ikizunguka tu kwenye bahari ya Hindi hadi ikapita visiwa vya Mauritius, Reunion, lakini havikutua kwenye visiwa hivyo. Ikafika kwenye kisiwa cha Madagaskar ndipo ilisababisha athari kubwa sana. Watu takriban 10 walifariki kwa mara ya kwanza, alafu ikaja kwenye pwani ya Msumbiji kisha ikarudi. Sasa inarejea kwa mara ya pili, na ni jambo ambalo limewashangaza wengi sana.
Naam, limeshangaza bila shaka, lakini wataalamu wa utabiri wa hali ya hewa haswa kutoka Umoja wa Mataifa WMO wanasema nini kimesababisha kimbunga hichi kuonekana kukaa kwa muda mrefu na kupiga nchi ambazo kwa kawaida pengine huenda zisingekuwa zinakumbwa na vimbunga vya aina hii?
Tumejua kwamba nchi kama Msumbiji imekuwa ikipigwa na vimbunga, lakini katika miaka ya hivi karibuni idadi ya vimbunga hivyo imekuwa ikiongezeka, na wanasayansi wanasema kwamba ni kutokana na kubadilika kwa tabia nchi. Lakini kwa hivi sasa, kwa sababu ni kimbunga ambacho bado kinaendelea, wajua kwamba ina nguvu kali sana, kwa hivyo hakuna mtu anaweza patikana pale katikati. Lakini wanasema kwamba wataalamu wao watafanya utafiti baada ya kimbunga hiki kuisha, kubaini hususan ni nini haswa kilisababisha kimbunga chenyewe kuendelea kwa muda mrefu zaidi kuwahi kurekodiwa na pia kupata nguvu kiasi hicho.
Serikali za nchi hizi ambazo aidha zimeathirika tayari ama ambazo zinatarajiwa kuathirika na kimbunga Freddy zimejitayarisha ama kujiandaa kwa kiasi gani kuweza kukabiliana na maafa yatakayojitokeza?
Wamesema kwamba maandalizi ambayo walifanya pengine kuwaonya watu, wale watu ambao wanajua kwamba kwa kawaida kimbunga kikitokea maeneo yao huenda yakaathirika, wanahama. Hata hivyo inakuwa vigumu sana kutabiri ni hususan wapi itakuja kutua. Kwa hivyo inakuwa vigumu, ndio maana unapata kwamba kuna maafa. Lakini ikilinganishwa na vimbunga vingine vya hapo awali kama mwaka 2019 kulikuwa na kimbunga cha Idai ambacho kilisababisha maafa mengi sana, zaidi ya watu 1000 walipoteza maisha yao. Lakini unaona kwamba wakati huo hakukuwa na maandalizi, mawasiliano yaliathirika baada ya kimbunga kutua na hali ikawa ngumu sana. Lakini ikawa funzo kwa mara hii, watu wanahama kisha baadaye wanarejea pale.
Nam, ni taarifa hiyo, ni mwenzangu huyo Caro Robi akiangazia kuhusiana na kimbunga hicho Freddy. Na sasa moja kwa moja, msikilizaji, tunakwenda viwanjani na Yves Bucyana.
Nam, Kylian Mbappe anasema mustakabali wake Paris Saint-Germain hautaamuliwa na matokeo ya mechi ya leo ya mkondo wa 16 bora ya ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya Bayern Munich. Bayern Munich ilishinda mechi ya kwanza 1-0 kwenye uwanja wa Parc des Princes, huku Kingsley Coman akifunga bao pekee. PSG haijawahi kushinda ligi ya mabingwa. Kama ningehusisha mustakabali wangu na ligi ya mabingwa bila kutaka kuonyesha utovu wa heshima kwa klabu hii, ningeondoka muda mrefu uliopita, alisema Mbappe. Mshambuliaji huyo wa Ufaransa ambaye mustakabali wake katika klabu hiyo unajadiliwa mara kwa mara, alikuwa mfungaji bora wa muda wote wa Paris Saint-Germain Jumapili kwa bao lake la 201 katika klabu hiyo licha ya kuwa na umri wa miaka 24 pekee. PSG watamkosa mshambuliaji wao nyota Neymar Jr huku upasuaji wa kifundo cha mguu ukimfanya kuwa nje kwa sehemu iliyobaki ya msimu huu. Wachambuzi wa soka wanatathmini gani kuelekea mechi?